Bwana mzee alitabiri kifo cha Traore. Huyu hapa Ibrahimu Traore. Kwanza tumjue kidogo, lakini amekuwa ni rais wa Burkina Faso, yani nazungumzia pale mji mkuu wa Ouagadougou. Burkina Faso ambayo ni nchi ambayo ipo Afrika. Bwana amekuwa ni rais ambaye aliingia madarakani kwa mapinduzi ya hali ya juu, lakini Traore mpaka sasa amekuwa akipigwa vita kubwa sana dhidi ya mabepari. Bwana wewe ambaye hujasubscribe, na kuomba kwanza uweze kusubscribe ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Traore alitabiriwa kifo chake kila mwisho wa mwezi kwa sababu amekuwa akikumbwa na majanga makubwa sana. Lakini Traore, kulingana na kitu ambacho kinaendelea, mzee wa Ouagadougou mmoja amejitokeza na kutabiri makubwa atakayoyafanya na si kifo kitakachomkuta. Unaambiwa hivi, hakuna ambaye ataweza kushindana na mwanadamu. Lakini Traore ikumbukwe ndo rais ambayo anatembea na ulinzi mkali duniani nzima. Ikumbuke ameshasafiri nchi nyingi za ughaibuni, lakini nchi ambayo ni pendwa kwake ni nchi ya Russia, nikizungumzia Urusi, yani nchi ambayo ipo kikomunisti. Nikizungumzia communist country ni zile nchi ambazo zina ujamaa ndani yake, nchi ambazo zinapingana na ubepari, nchi ambazo zinapingana na mataifa kama Marekani na mataifa ya Uingereza. Ikumbukwe Traore aliingia madarakani, nimeambia, kwa mapinduzi makubwa, akachanjwa chale kila eneo ya tako lake, na mpaka sasa anaiongoza hiyo nchi. Ikumbukwe Burkina Faso ndo nchi ambayo kwa sasa Afrika ina mafanikio makubwa sana. Nasema hivi, wote kwanza tumuombee Ibrahimu Traore, kipenzi cha Waafrika. Hili hapa sitalifumbia macho, nitaenda kulisema A to Z. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, wasalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu. Wewe ambaye huja subscribe hutaweza kuona kitu cha aina yoyote hapa napopasemea, kwa sababu Traore ndo mtu pekee ambaye ameweza kufungua mipaka ya Afrika na mpaka sasa nchi za ughaibuni zinamuita dikteta. Who is the dictator in this world? Nini maana ya dikteta? Dikteta tunamzungumzia kiongozi ambaye yeye aliingia madarakani kwa mabavu, ina maana pasipo kuchaguliwa na wananchi wake. Lakini endapo aliingia kwa mazuri au mabaya, Ibrahim Traore aliingia kwa mazuri, kwa sababu alikuja kuitetea taifa lake na kuwakimbiza watu Ufaransa warudi kwao gaibuni Ouagadougou. Na Ouagadougou mpaka sasa haitumii tena lugha ya Kifrench kama zamani kuwa lugha rasmi. Hapana, imelazimisha lugha nyingine na kuwa lugha ya Kibukina Faso, yani ya Kibukinabe, na kuwa lugha rasmi. Bwana Traore katika ikulu yake kumeshakuwa na mambo mengi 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 sana ambayo amekuwa tishio na akitishwa na watu wengi kwamba Traore ataenda kufa, lakini kihistorikali inasemekana Traore hatokufa leo wala kesho, kwa sababu hata historia inasema hivi, nchi zote za kibepari hazipendi Afrika iendelee. That's why kila siku kunakuwa na conflict ambazo mwisho wa siku zinapelekea kudemise Africa development. Basi naenda kusema hivi, tunainuka na babu aende akawaoneshe mambo ya hatari ambayo yanaenda kumkuta Ibrahim Traore hivi karibuni. Na hili ndilo sehemu ambalo jeshi la Traore huwa linakuja kuzindikwa kila baada ya siku tatu kwa ajili tu ya kuweza kuilinda ngome ya Burkina Faso, yani pale Ouagadougou. Bwana wewe ambao hujasubscribe, naomba kwanza uweze kusubscribe ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani.
Ouagadougou tunazungumzia mji mkuu wa Burkina Faso ambao Traore mpaka sasa ameweza kukamata na kuwa chini yake. Wananchi wamekuwa na furaha ya hali ya juu pasipo kipingamizi chochote, wakiamini kwamba wanatamani hata mataifa mengine yaje yashikiliwe na jeshi. Lakini unaambiwa nabii hakubaliki nyumbani, lolote linawezekana. Anaweza akawa mjeda na nchi zikaendelea kuwa vile vile. Kwa hiyo tusubiri tuone mambo mengine. Ouagadougou ni sasa pamekuwa taradadi, lakini tutaenda kuonesha pango ambalo wanajeshi wanafanya mazoezi makubwa ya siri ya pale Burkina Faso ili kuweza kutetea Burkina Faso kwa vita ya aina yoyote. Wapo tayari kupigana kwa kitu chochote kile ili mradi kulilinda taifa la Burkina Faso. Mzee anapita mapangoni, sisi tunapita pembeni, kwa sababu ataenda kutuonesha dhahiri bin shaili eneo ambalo wanafanya mazoezi. Tunaenda kuingia ndani. Jamani, nasema hivi, kuna pango ambalo huyu Ibrahim Traore amelitega la siri ambalo watu wanaenda kufanya mazoezi, na mtaalamu ataenda kutuonesha jinsi gani hapa pandipo wanapofanyia mazoezi. Tazama mwenzetu mganga anapita juu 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 juu, yani anaelea juu. Sisi hatutaweza, lakini tunaenda kuiangalia Ouagadougou. Huyu ni mtaalamu ambaye yuko ile eneo la Ouagadougou, Burkina Faso, na anatuonesha eneo la siri ambalo Ibrahim Traore ameweka jeshi lake. Nimeambia ni pango, lakini ndani yake kunaitwa andaki la siri, yani tunaweza tukasema the secret, Secret, pango la kijeshi ambalo limetengenezwa. Jamani, tunaenda kushuhudia mengi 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 mno. Jamani, niseme pango namaanisha eneo ambalo ndani yake kuna hilo shimo ambalo viumbe wa kijeshi wanafanya mazoezi. Ndio huku bwana, huu ndio mwamba wenyewe ambako kuna pango kubwa, watu wamejificha, na jeshi la Ibrahim Traore huwa linafanya mazoezi huku. Mtaalamu atapotea kule, hatutamuona tena na tutamuona kamwe, lakini na sisi tutasogea kidogo, kwa sababu kule ndipo mtashtuka baadaye, mtaona jeshi linalofanya kazi ndani ya huu mwamba. Tazama, hilo ndio poli lenyewe ambalo mwamba wa siri, ambapo ngome ya siri ya Ibrahim Traore inapofanya mazoezi. Hii ndiyo ngome ya siri ya Ibrahim Traore ambapo inafanyia mazoezi. Wewe ambao hujasubscribe, naomba kwanza subscribe ili uweze kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Kumbukeni hili ni pango. Hamtaweza, angalieni kwanza tunavyozidi kwenda. Hili ndio pango la siri ambalo Ibrahim Traore ana jeshi lake linakuja kufanya mazoezi. Ikumbukwe mtaalamu amepotea. Mtaenda kuona vyote. Huku kunaonekana ni hivi, lakini unaambia bwana, watu wamejenga mji ambao una nyumba zisizopungua 48,000. Kwa nje ni ngome tu ya kawaida, lakini ni pango kubwa. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare kupata notification. Tunaenda kumalizana na Traore na mzee ambaye tabiri sehemu yake ya siri.